Baki nayo bwana.
Haina shida,
Wewe unaleta mambo yako ya kijinga jinga bwana.
Ziki ndogo ndogo sisi.
Sasa hamna ziki ndogo ndogo. Wewe baki bwana na hela kama una Mimi mwenyewe unitishi chochote.
Chochote vile vile. Nenda. Na mimi mwenyewe lolote lile.
Wewe mwenyewe unanitisha nini? Mimi unitishi chochote tu.
Wewe utamtisha wewe mwanamke wako, sio mimi. Ngedele mmoja wewe. Kwenda.
Aha. Dada yangu mimi bwana, sitaki kupoteza sana muda. Nafikiri ungetufungulia tu mjadala namna ambavyo nataka iwe.
Sawa jamani, kwanza poleni, haswa wewe pole sana, pia samahani sana kwa usumbufu.
Ndiyo. Bila shaka.
Maana leo nimekupigia simu mwenyewe kuonyesha kiasi gani nina uhitaji.
Ndio.
Japokuwa siku mbili tatu zilizokuwa tunafanya mahojiano kidogo tulipishana kauli, tuliongeleana maneno machafu.
Sawa sawa.
Lakini inabidi sasa ifike mahali tuflash mambo yaliyopita, tuanze yaliyopo. Mimi bwana nimekuita leo hapa, niko nje kabisa ya mada zilizokuwa zikizungumzika.
Sawa.
Mada yangu ya msingi leo iko kwa huyu mdogo wangu. Mimi nimekuita hapa nifanye hichi kitu kwa ushahidi, ili kesho na kesho kutwa tusije tukalaumiana.
Sawa sawa.
Huyu ni mdogo wangu na muda mrefu tumekuwa tukilumbana kwa hivi na vile, lakini imefika mahali hitimisho langu nahitaji kumkabidhi mdogo wangu hii nyumba ambayo tulikuwa tukiishi kama nyumba ya familia au nyumba ya urithi baina yangu mimi na yeye. Mimi binafsi unayeniona hapa nina mji wangu na mume wangu.
Sawa sawa.
Ila nilisimama kwenye hii nyumba kwa sababu sikutaka kuiona ikiwa inapotea kirahisi rahisi.
Sawa sawa.
Na kwa nini nimekuita wewe uwe kama shahidi? Kwa sababu huyu mdogo wangu tayari alishadanganywa na huyu mwanaume ambaye alikuwa naye. Alikuwa tayari kuniua mimi na kutaka kuweza kumiliki hizi mali. Kuanzia leo niko tayari kumkabidhi urithi wa nyumba hii na kila kilichomo humu ndani, yeye kama mmiliki halali bila mimi kuwemo kwenye hizi mali, isipokuwa kama atakubaliana na masharti yangu. Lakini kama ataenda kinyume na nitakachokisema, basi haitokuwa hivyo. Mdogo wangu, nakukabidhi mali hii kwa sharti moja au mawili.
Nakushikia basi.
Ndiyo dada.
Najua umepitia mengi na umejifunza hapo ulipo. Sidhani kama una uwezo wa kurudia kosa tena. Kuanzia sasa hivi nitakuachia mali hizi uzimiliki wewe kama za kwako binafsi. Sijui unanielewa vizuri. Lakini endapo utakubali kuachana na huyo mwanaume ambaye uko naye. Vinginevyo nitaendelea kuzisimamia mimi mwenyewe.
Sasa dada, mwanaume wangu si tayari ameshakiri makosa, si umsamehe tu, maisha mengine yaendelee dada, nakuomba.
We bado mdogo sana.
Ni kweli, ni kweli. Unajua kama nilishakiri kuwa nimetenda makosa, na unakumbuka dada ulimsusa pia mdogo wako kule hospitalini ukaniambia niweze kuhudumia gharama zote za kule hospitalini, na nilifanya kama binadamu. Binadamu ukikosa, ukishakubali makosa yanakuwa yameisha. Mimi naona hayo mengine haina haja, ni tusameheane tu kwa moyo mmoja, maisha mengine yaendelee. Huyu mimi ni mtu wangu. Sasa naposema tuachane naye na sielewi.
Sikiliza kaka. Kakaangu, naomba unisikilize vizuri. Sikuwaita hapa kwa ajili ya malumbano. Huyu alimhangaikia huyu hospitali kwa sababu maradhi walikoyapata wao wenyewe ndio wanajua. Sikuwa na sababu ya mimi kuanza kumhangaikia mdogo wangu wakati mimi sihusiki na chochote. Wewe unajua huyu alikuwa anaumwa nini, na jukumu la kumhangaikia lilikuwa la kwako. Ameshapona sasa, ni wa kwangu. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo mimi nina maamuzi ya kufanya chochote kwa mdogo wangu.
Lakini dada, mimi nimeshamhudumia huyu. Na kama una kumbukumbu pia nimeshatoa barua.
Barua gani? Barua ipi?
Si nimeshatoa barua, nimetoa barua mimi ya huyu.
Sasa hiyo barua yako tunaweza nikakurudishia tu. Barua yako yenyewe umetoa shilingi ngapi wewe? Umetoa shilingi ngapi? Eh?
Ina maana ukumbuke kwenye barua kulikuwa na shilingi ngapi?
Shilingi ngapi ulitoa?
Si nimetoa shilingi 50,000 kwa ajili yake.
Sasa elfu hamsini ndio unaweza ukamfunga mdogo wangu kwa shilingi 50,000? Mimi nitakupa mara mbili yake. Yaani katika hiyo 50,000 yako uliotoa wewe, nitakupa 150,000. Yaani 50 yako pamoja na laki nakupa, uende ukaanze maisha yako.
Ili uachane na huyu mdogo wako.
Hayo mambo mengine ya kurudisha hela ya barua umeona wapi? Inatokea wapi? Mimi nimeshatoa barua kwa ajili ya kumuoa huyu. Mimi naona ili jambo tu liishe, kama wewe kunisamee nisamee ili mimi niweze kuwa na huyu, lakini kuniambia niachane naye, hiyo inakuwa sio kweli kaka. Eh?
Sasa labda na mimi ni maana nimekaa kimya, labda na mimi nichangie kitu sasa. Unajua dada mtu yeye katoa maoni, katoa anavyotaka kitu kiwe. Sawa, amesema. Na anachokitaka yeye anataka hivyo ambavyo amesema.
Ndio.
Sasa mlengwa ni huyu ambaye wewe unaingia katika huu mjadala ni kwa sababu ya huyu, au sio?
Ndio. Kabisa.
Sasa labda mlengwa huyu yeye anasemaje? Wewe unataka kutuambia kwamba unahitaji kwenda tofauti na dadako anachokitaka au inakuwaje?
Hapana, mi sina nia mbaya, ila nahitaji tu kumwombea msamaha, amsamehe na mi pia bado nampenda.
Anisamee tu, kama ulivyosikia mwenyewe amekiri bado ananipenda. Yaani kiufupi tunapendana. Kwa hiyo haya mambo mengine mjadala mrefu mimi sioni maana yake.
Anakupenda nini? Anakupenda nini?
Si amekiri mwenyewe jamani, hivi unaweza ukawatofautisha watu ambao wanapendana kaka?
Yaani kaka, naomba unisikilize. Naomba unisikilize kwanza. Kama anakupenda mimi sijakataa. Nyinyi mnapendana? Wewe si una kwako? Eh?
Ndio.
Kama una kwako na mnapendana basi mnaweza mkaenda kuanzisha maisha yenu huko binafsi, na mimi nikaendelea kuishi na familia yangu na maisha yangu, na hii mali nikaendelea kuisimamia mimi mpaka pale atakapokuwa tayari kusema dada, mimi sasa hivi niko tayari unikabidhishe mali za familia, nitamkabidhi.
Huyu yupo tayari. Wewe cha kufanya ni umkabidhi tu hiyo mali. Huyu yupo tayari kukabidhiwa.
Kwani wewe kaka unataka kulelewa au unatafuta nini? Unatafuta nini? Huna hela ya kula?
Mimi sina shida, mimi sina shida ya hela, sina shida ya hela.
Sasa kumbe shida nini? Kwani tupigizane kelele? Mimi nazungumza na mdogo wangu.
Shida ni wewe kusema kwamba mimi niachane na huyu.
Bahati nzuri iliyo yaani bahati nzuri umepata tu uzuri wa kushirikishwa kwenye hii familia, mshukuru Mungu.
Mimi siwezi kuachana naye.
Lakini wewe ulikuwa husiki hapa kabisa. Ila nimekuita ili usikie kwamba nini ambacho ninakizungumza. Kesho na kesho kutwa usije ukaja kumlaumu huyu.
Lakini mdogo wako ameshasema mwenyewe yupo tayari kuachana na mimi.
Umeelewa?
Kaka wewe mwenyewe umesikia kwa masikio yako. Amesema hawezi kuachana na mimi. Na kwa nini alazimishe tuweze kuachana? Shida ni nini mpaka tuachane?
Sasa ndugu yangu, mimi ujue mimi nataka kuweka tu usawa, sawa. Dada mtu amesema bwana yeye anachokitaka ni hivi ni hivi ni hivi, lazima akifuatwe kama mkubwa na mwenye kubeba dhamana ya uongozi wa mirathi, sawa.
Ndio.
Yeye ndo anamuongoza mdogo mtu. Na kama unavyomuona huyu ni binti mdogo, sawa bana. Sasa wewe labda cha kufanya ni kusikiliza anachokisema na kukubali anachokisema.
Kabisa.
Mambo mengine si waga yanatokea tu na anaweza asitokee pia.
Na isitoshe yeye ni nani aingilie maamuzi ya familia yangu? Hii ni familia yangu. Mimi ndo nimeamua nampa urithi mdogo wangu. Imeisha. We nani?
Mimi sijakataa huyu kumpa urithi mdogo wake.
Eh?
Mimi ninachokataa mimi, kwa nini yeye aseme mimi niachane na mdogo wake? Kwa nini aseme mimi niachane na mdogo wake?
Yaani hilo ni sharti nimempa mdogo wangu. Kama anahitaji kuwa mmiliki wa hii nyumba, unielewe vizuri. Sijui unanisikia wewe. Kama anahitaji kuwa mmiliki wa hii nyumba, anahitaji mimi nimmilikishe na nisimbuguzi kwa chochote endapo atachana na wewe, kwa sababu wewe una tabia za kipumbavu. Wewe ulimshauri mdogo wangu mpaka muende kwa mganga kwa ajili ya kuja kuniua mimi. Unategemea nini? Mimi sio mtu rahisi rahisi kama unavyodhani.
Dada, naomba unisikilize. Mdogo wako ameshasema hawezi kuachana na mimi.
Mwisho wa siku umemsababishia mdogo wangu matatizo.
Kwa nini wewe ulazimishe tuweze kuachana?
Sasa kama hawezi, wewe na yeye ndio muondoke mkaanze maisha huko.
Hayo masharti gani? Hayo masharti gani? Bwana kama hivyo basi bwana. Mimi nimeshatoa gharama zangu, nimeshatoa hela zangu, kama na hiyo hela barua yenyewe baki nayo bwana.
Bwana ndio na hiyo basi. Yaani wewe utajua mwenyewe, mimi siingii.
Wewe unaleta mambo yako ya kijinga jinga bwana.
Haina, si hatuna ziki ndogo ndogo. Hatuna ziki ndogo ndogo sisi.
Sasa hamna ziki ndogo ndogo.
Mimi nakwambia mimi mwenyewe unitishi chochote vile vile.
Wewe baki bwana na hiyo hela kama una nayo.
Nenda.
Mimi mwenyewe unitishi chochote tu.
Na mimi mwenyewe sikuogopi kwa lolote lile.
Wewe mwenyewe unanitisha nini? Mimi mwenyewe unitishi chochote tu.
Wewe utamtisha wewe mwanamke wako, sio mimi.
Hebu nenda bwana, usiniambie.
Ngedele mmoja wewe. Kwenda.
Toka bwana.
Umaskini tu unataka kuja kuzeekea hapa. Kwenda zako huko.
Bwana
Mhovyo kama nini? We kelele wewe, nimsamee nini? Nimsamee nini? Sasa wewe unijui vizuri wewe. Unijui nakwambia. Yaani mimi nataka nikuonyeshe huruma nilionayo. Hii mali ya kwako wewe hii. Si ya kwetu wote.
Lakini dada, si ameomba msamaha, ungemsamehe tu.
Sasa nisikilize mdogo wangu vizuri. Wewe si unampenda yule mwanaume?
Ndiyo, ndiyo.
Unampenda sana? Si ana mji yule?
Mm.
Basi mdogo wangu, beba kila kilicho chako, nenda mkaanze maisha. Siku utakaokuja kuniambia dada, mimi yule mwanaume sio sahihi kwangu, mimi nitakwambia mdogo wangu, rudi nyumbani kaishi, kila kitu kitakuwa sawa. Ila kwa hiyo taratibu yako unayoitaka, mimi siko radhi.
Sasa dada, naendaje dada?
Wewe toka hapa.
Wewe nani, hebu kaa hapo binti. Unajua wewe sasa usababishe mambo yasiishe, unajua mambo lazima muda mwingine yaende afu yaishe.
Unajua yule brother naye pia itakiwa niongee naye kitu. Sasa unajua yule anaenda sijui sasa, maana yule unajua akili yake huwezi jua hapa kaondoka na akili gani. Na kama ana mawazo mabaya mabaya.
Mimi akili yake mimi hainihusu chochote. Yaani mimi akili yake hainihusu chochote. Mimi na yeye tushamalizana, na yeye huyu akitaka tumalizane tutamalizana, imeisha. Sina mjadala na mtu.
Eh, bwana brother, samahani, njoo njoo kwanza njoo. Njoo njoo. Pause hapo mwanangu, pause. Tushuti hapa naongea naye dakika moja. Ni nini kidogo. Lakini anaweza kwenda kuloga. Eh? Njoo mwanangu, njoo.
Hapana, hapana.
Sogea cameraman, sogea mwanangu, sogea.
Sema hivyo bizi na mambo yetu siku hizi utampata
Sogea. Bwana, sikiliza ndugu yangu. Unajua
unafeli kweli kweli.
wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume, au sio bwana? Kuna vitu vingine ndugu yangu, hebu acha vi flow kwenye njia yake, au sio? Umeona ile pale ni familia, au sio? Ni familia ambayo ilikuwa na wazazi wake. Sasa hivi bahati mbaya hawana wazazi, wana mali, sawa? Hivi vitu usilazimishe ndugu yangu. Mimi nimekuita ningeweza kukuacha, lakini nimekuita tupeane elimu, au sio? Kama mwanaume mwenzangu, kama vijana, au sio? Tupeane elimu, kwa sababu hivi vitu wewe unaweza ukaenda ukawa umechukia na nini, unaweza ukawa una mawazo mabaya, kumwazia vibaya, lakini mimi ninachotaka nikushauri ndugu yangu, amini usiamini, kila kitu ndugu yangu kinaenda kwa riziki. Yaani ukiona vitu vinaharibika kama hivi, hata kama ulikosea mwanzo, ulimshauri vibaya yule mtoto wa kike na nini, mwisho wa siku ikaenda tofauti, ikaharibika, hebu piga moyo konde ndugu yangu.
Lakini kaka, mimi niliomba msamaha na nilikiri kweli makosa, nilifanya makosa, nimeomba msamaha na kwamba yameisha, lakini wewe mwenyewe pale umeshuhudia kwa macho yako na kwa masikio yako, amesema kwa mimi niachane na ule binti. Sasa mimi nawezaje kuachana na ule binti? Ingalikuwa mimi nampenda na ule binti kakiri mwenyewe pale ananipenda.
Sasa labda mimi nikwambie kitu kimoja, usio bana. Unaona dada mtu yani inaonyesha kabisa nia ya kutaka mdogo wake kuendelea na wewe ni hiyo hana.
Kichwa kimenishika kinaniuma, kinataka itakuwa sijui na kunibana.
Lakini unaona katuita tena hapa. Hii ni siku nyingine kabisa. Mimi nijua hata jambo lishaishaga kwa staili nyingine kabisa. Lakini leo katuita tena hapa, anatueleza vitu kama hivi.
Haki ya Mungu sijawahi kuvaaga suruali za hivi, ila nilikuwa sizipendagi, ila sasa hivi nimeanza kuzipenda.
Kwa hiyo sasa tunatakiwa kumuelewa dada mtu. Kwa hiyo mimi nakushauri ndugu yangu. Mimi nakupa ushauri kwa sababu sio lazima pia mpaka ufuate ninachokuambia, lakini nakupa ushauri kama kijana mwenzangu.
Basi nimeona zinanipanda, nilikuwa naogopaga, najua tumbo litakuwa linachukiza.
Au sio? Hivi vitu vinaweza vikanitokea mimi, vinaweza kukutokea wewe, lakini tunachotakiwa kujifunza ni kwamba riski zipo.
Tumbo wangu hata sio baya sana.
Yaani hii pengine ingekuwa ni riziki yako wewe ungekaa huyo, kama ingekuwa mwanamke huyo ni riziki yako ungekaa naye na mngeanza maisha hivyo, lakini sio riziki yake. Ndio maana kile ambacho unachokifanya kinagoma, kinafeli. Kwa sababu
Lakini kaka, unajua mapenzi, unajua mapenzi jinsi gani yanavyoumiza.
nayafahamu.
Unajua mimi nimegharamika kuhusu ule mwanamke, nimegharamika sana kuhusu ule binti, gharama zote za hospitalini nimetoa. Leo hii dada yake anakuja kusema niachane naye kirahisi rahisi tu.
Sasa wewe si ndio inasemekana kwamba mlienda kule kwa mtaalamu kwa nia zenu wenyewe ambazo mlikuwa mnatamani itokee. Sasa sikia, kosa lenyewe tangu mwanzo ulifanya kosa.
Rudi msanii nimetoka kucheza na sura
Lakini sasa kama kosa lishafanyika, hakuna haja ya kuendelea kuhojiana, kupishana makelele. Tukubali tu kwamba bwana imetokea hivi basi. Tufanye namna nyingine, maisha mengine yaendelee ndugu yangu, au
salama.
Kaka, mimi nimekuelewa, ndio maana nimeondoka pale, umeona?
sio?
Nimeamua pia niondoke pale niende zangu na mambo yangu mengine. Mimi nimesha flash, nimeshaacha kila kitu. Yeye hataki, anataka niachane na mdogo wake fresh. Mimi ndo kama hivi naondoka zangu.
Hizi dagaa zinaniumiza hivi, sio uone.
Hamna shida ndugu yangu. Mimi tunachotaka kukupa ushauri. Wewe yani refresh, yani litoe mweusi, wafikirie tena. Wewe zile gharama ulizotoa na nini wewe, kama itatokea tu ni riziki yako ndugu yangu kuendelea na ule binti, hiyo atakutafuta mwenyewe kwa muda wake, atakutafuta na mtaendelea kama ni riziki. Lakini kama sio riziki, maisha mengine yanatakiwa kuendelea tu ndugu yangu, au sio?
We mtoto, si mtoto si mdada.
Mimi nimeshakuelewa, mimi nimeshakuelewa, acha tu mimi niende.
We mdada,
Mimi nimeshakuelewa.
Basi mwanangu, iwe amani, au sio?
sio msichana kabisa.
Wewe vitu vingine ndugu yangu achana navyo. Yaani vitu vingine usivilazimishe, kwa sababu unaweza ukakilazimisha kinakuja kutokupa matokeo mabaya.
Unafanana na dada muuza vitumbua, nataka nimuone ndugu yako.
Amini ninachokwambia ndugu yangu.
Fresh, hamna noma, ngoja mimi niende. Ah, poa.
Basi hamna noma ndugu yangu. Poa. Da. Bwana cameraman, njoo tumalizane na dada mtu hapa. Ah, dada.
Mm.
Bwana, haya mambo bwana. Cameraman hapo unatuona? Ah, bwana, haya mambo bwana. Hebu tufike wakati tuolane vinyongo na nini, maisha yaendelee kwa amani, au si?
Ndio,
Lengo ni kuwekana katika mstari ambao umenyooka, sio?
ndio,
Yule jamaa pale ameondoka kwa ghadhabu na nini, lakini mimi nimejaribu kumshauri baadhi ya mambo ambayo anatakiwa kuwa. Kwa hiyo labda mimi nitoe ushauri tu.
ndio, ndio,
Unajua huyu binti ni mdogo pia,
ndio,
Wewe kama dada yake mkubwa unatakiwa kuwa kiongozi mzuri kama ulivyofanya, umeonyesha kabisa uongozi mzuri, na mimi nimefurahi kwenye hilo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nashukuru pia kwa kuniita tena kuja hapa, maanake pengine uliheshimu tulichokifanya tangu mwanzo, na mimi naheshimu hilo pia.
Ndio. Ndio.
Mimi acha niwaache wewe na mdogo wako muendelee kuweka hili jambo sawa.
Ndio.
Wewe usimvunje sana moyo huyu mdogo wako na kwamba labda ni huyu ni binadamu tu na anaweza akampenda yoyote, si ndio? Na anaweza akakosea pia vile vile.
Ndio.
Kwa kama kumpenda mtu alikosea au vipi au vipi, wewe msamee mdogo wako.
Ndio.
Msamee mdogo wako, fanyeni maisha yenu kwa amani kabisa.
Kaka, labda hujanielewa. Mimi mdogo wangu sina shida naye. Tumeshaongea, tumeshayamaliza. Na ndio maana leo nikakuita wewe ili kukuthibitishia hili. Sawa.
Sawa sawa.
Ila ni maamuzi niliyokuwa ninayatoa ni kulingana kwa sababu yule mwanaume tayari alishaonyesha dalili mbaya. Ni mwanaume ambaye tayari alikuwa anatuchonganisha mimi na ndugu yangu. Hata kama ingekuwa ni wewe ndugu yangu, sidhani kama ungelipokea hili vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anachotakiwa kufanya yule mtu, mimi kama nitamalizana na ndugu yangu, sawa, tutamalizana. Watakuwa na mahusiano yao, mimi siwezi kuwazuia kwa sababu ni watu ambao wanapendana. Lakini azingatie kile ambacho ninamwambia. Hata kama watakuja wataishi, waishi, sababu mimi siko hapa, mimi ni mtu wa kuja tu na kuondoka. Lakini asijimilikishe akajikuta kwamba yeye ndiye mmiliki wa hii nyumba.
Yaani mimi siko mbali na unachokisema. Ninachotaka kusema ni kwamba wewe kama dada una haki ya kuamua chochote kama kiongozi wa huyu binti.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Una haki ya kuamua chochote. Kwa hiyo ulichokiamua pia sio kibaya. Unaweza ukaamua kama umetoa mpango wako unataka uwe hivi na lazima ufuate. Pia mimi siwezi kuingilia hilo.
ndiyo.
Ila ninachotaka tu kushauri ni kwamba muishi tu kwa amani, kwa sababu pia binadamu huwa tunakosea. Anaweza kama amekosea huyu, anaweza kama amekosea yule jamaa hivyo.
Sawa sawa,
Kwa kama umeamua kuwaweka mbali na yule, hayo ni maamuzi yako, unaweza kufanya hivyo. Lakini mimi nilichokuwa nataka tu ni amani. Ni amani.
sawa sawa.
Hata wewe mwenyewe nilichokuwa namsisitiza ni amani. Aache mambo tu yakae kwenye mstari wake, asiyaforce. Ndio hicho tu ambacho mimi nilichokuwa najaribu Basi mimi bwana, acha niwaache kwa sababu pia napoishi ni mbali na huku ni mbali.
Amani ipo, amani ipo sana kabisa ya. Ndiyo.
Acha mimi niwaache na niwatakie maisha mema.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa kukubali wito wangu siku ya leo.
Hamna shida.
Karibu tena siku nyingine tukikuhitaji.
Hamna shida dada.
Uwe na kazi njema, uwe na siku njema pia.
Basi sawa, mimi acha niende.
Sawa.
Maana nakukaa pia ni mbali. Basi acha niwaache.
Sawa, hamna shida.
Haya dada. Haya.
Haya, karibu tena eh.
Haya bwana, usikate. Tuwashukuru watazamaji wetu bwana. Si unajua hao ndo wanatuweka mjini.
Mhm.
Bwana, kama mlivyoona kwa dada yetu hapa tumekuja, kama mnakumbuka ile tukio tulilifanya last time. Dada yetu alikuwa na shida na mdogo wake ambaye alijaribu kutaka kumroga na nini, ikaja ikabuma ikamrudia mdogo wake. Kwa hiyo hii ni kama siku nyingine ambayo ni kulikuwa kuna mada kidogo ambayo dada mtu alikuwa anataka kitu fulani kifuatwe. Kwa hiyo kama mlivyoona, mimi jamani naendelea kuwasisitiza ndugu yangu, tuacheni vitu viflow, yani katika mstari wake, tusilazimishe. Hiko ndo ambacho nawashauri sana watu, tuache mambo ya kutamani tamani vitu ambavyo havina ulazima. Bwana, mimi nawasisitiza tuendelee kufuatilia channel hii ni Ubwenge TV. Mimi nawaita kwa dhati kabisa, mje basi msubscribe, mlike na kushare, mlete maoni yenu, kwa sababu maoni yenu yanafanya sisi ndo tunazidi kukua, tunazidi kuwa na vitu vipi. Bwana, mimi nawashukuru sana sana.